7 hour. Na nitakwambia, naweza penda kuambia Ruto hivi. Hii mama Ruto, hii mama unga ameleta hii tutani hii. Hiyo ni porojo. Hakuna hata kitu Ruto amefanya hata moja. Wakati wa kampeni alisema ni namna hii. Ataongeza bei ya unga, atafunga mama mboga na atapatia vijana kazi. Sasa hii mambo yake imegeuka. Ruto sio rais. Na mama Ruto sio rais. Na zinakwambia Ruto sio rais. Na hii mama Gachagua. Gachagua yeye mama Raila achana naye kabisa.
Dakika moja.
Yeye anafaa baki ndio. Na mama hii nasikia mama hii alisema manga. Sasa manga yeye anaendelea kumwangwa. Yeye mama yake anaendelea kumwangwa. Sababu ya kumwona mjana hichi anaenda kumwangwa. 7 hour. 7 hour. 7 hours.
Ambao mmenipa pia mi nilete mjadala ama nizungumzie mjadala ambayo iko kwa floor, na ningependa nianze na hii ya do you think Kindiki will manage nini Interior, Ministry of Interior? Na nikisikia hii mjadala sana sana imeletwa kwa sababu ya the bandits yenye iko the northern part of Kenya, Bwana Speaker. Ningependa kwanza nikuambie ya kwamba we have a government that is destined to fail. Maanake ukiangalia Ministry of Interior inafaa ifanye kazi gani? Alafu tena tujiulize ya kwamba who is a bandit? Are we suffering from bandits who are coming from outside Kenya or they are within Kenya? That is the second question that we need to ask ourselves, Bwana Speaker. Na nikijibu haya maswali, nikianzia the bandits yenye tunaongelea hapo, Bwana Speaker, they are Kenyans. So the government is telling us that he cannot, or rather the government cannot deal with Kenyans who are thieves. Bandits are thieves. But now in this case, they are armed thieves. We are standing here today confirming that our ministries are not well coordinated such that hatuwezi pigana na hao watu, Bwana Spika. Maanake nikisikia hapa nasikia watu wakiongelea wanajeshi kuenda kupigana na the bandits. Kazi ya mwanajeshi ni gani, Bwana Spika? So that is a confirmation that this government haijui ni nini inafaa ifanye wapi na inafanya aje. But I want to tell William Samoei Ruto this. You need to reconsider your cabinet. And this is the reason as to why nasema wanafaa kureconsider the cabinet. A whole minister of interior, Kindiki, anaambia bandits that they do the needful, the necessary. Mwizi kitu needful kwake ni kuiba. Mwizi kitu needful kwake ni kuua. Ndio maana mnasikia nini, askari wanauliwa pale. What can government do? Coordination kwanza ni mbaya, and someone said something here, Bwana Speaker, that I would want to repeat. Kitu ya kwanza, hii vita serikali inaijua. There is nothing you can do under the sun in the name of war in a country na serikali haijui. So hii serikali is part and parcel ya wale wenye wanaeneza hii vita ya bandits, Bwana Speaker. So it's only William Samoei Ruto to change the tactics. Venye mtu amesema hapa, there are things that you should not call the name of God. Watu wanauawa, we unaenda kanisa. Na huyo Mungu huyo tu anakuambia give unto Caesar what belongs to Caesar and unto God what belongs to God. Hakuna siku utalilia Mungu na banditry iishe hapa Kenya, Bwana Spika. Kuna mahali inafika serikali lazima ifanye the needful, si kuambia bandits to do the needful. Waaskari wa Kenya hapa, we have trained soldiers. Why can't they be deployed? Ni sisi ndo tunaongojwa hapa, tukienda maandamano tear gas, tukienda maandamano unasikia mtu amepigwa risasi. Na Bwana Spika, umeongelea kitu hapa which is making sense. What are our police doing Yenye wao ndo wanauawa, wao hakuna hata mmoja yenye inakuwa reported wameua. How many bandits do we have? How many policemen do we have? And by the way, the government is also failing. Ukiangalia bunduki yenye bandits wanatumia, Bwana Speaker, they are more than what our policemen are working with. Hakuna venye utapeleka polisi kupigana na mwenye ako na machine gun na we umeenda na AK-47. And that is to tell you that these bandits are being financed by someone, Bwana Speaker. And someone is reaping out of that. And I want to tell you, hii ni mwanzo. Maanake ikiendelea tutakuwa tunapigana hapa kama bandits na bandits pia watakuwa wanapigana pale, na hii serikali itakuja chini, Bwana Speaker. Na mtu pia anauliza about churches sponsoring hizi vitu kama gays woman ama ndo watu kuoana jinsia moja, Bwana Speaker. I want to compare between 2002 hapa Kenya to 2013 na hii serikali yenye tuko nayo hapa. Compare the number of churches between 2002 na 2013 na kanisa yenye tuko nayo hapa between 2017 na saa hii tukiongea, Bwana Speaker. Hata nikigeuka hivi I can count 10 churches. And moral nini character yetu is still decaying, Bwana Speaker. And that is to mean these are not churches. Na nasema wasikie, I go to church. But what I have to say ni kwamba, Bwana Speaker, these are not churches, they are businesses. So it is a high time wamalize hii biashara, waweke kanisa inayoiamini Mungu, Bwana Speaker. And I will always remember Uhuru Kenyatta. When rais wa Amerikani alikuja hapa, Barack Obama, about gays to be given their rights, Uhuru Kenyatta alijibu swali na jibu moja tu peke yake, that we have a lot of things to discuss in Kenya to an extent that we cannot even have a second or a minute discussing about the rights of gays, Bwana Speaker. And that is the stand yenye hii serikali ikiongozwa na William Samoei Ruto inafaa ichukue hiyo stand. There is no way we can stand here and discuss, Bwana Speaker, about gays, about lesbians, na watu wanaenda kulala njaa, Bwana Speaker. This is a government that is destined to fail, na naisema tena. Na kitu moja yenye tunaweza fanya kama wananchi tusaidie hii nchi ni kumaliza hii serikali mapema before iende hata 2 years, because in 2 years people will be discussing gays na watoto hawatakuwa wanaenda shule. Leo hii ukijiuliza, Bwana Spika, watoto ngapi hawajaenda shule juu ya karo? Hawajaenda shule juu ya karo na wanalala njaa. And this government is organizing how people will be ferried into a stadium in the name of calling the name of God. There are things you should never call the name of God. Huyo Mungu anasema ya kwamba my people are perishing because of lack of knowledge. Na hii serikali ina perish because of lack of knowledge. Hakuna siku Mungu atatoka mbinguni alime mahindi hii Kenya. Na hakuna siku Mungu atatoka mbinguni akuje alipe karo ya mwanafunzi pale. It is our government to come up with strategies iangalie hao watu wanasaidika aje, Bwana Spika. Nikienda kwa mjadala wa pili, hii claim ya kwamba Raila alisema, na hata alisema hapa, Bwana Spika, ya kwamba ako na footage Chebukati akienda kwake, was it just a threat? Swali moja yenye nakuuliza, Bwana Spika, how can you threaten a government? Can an individual threaten a government? That is the question we need to ask ourselves here. And that is a confirmation ya kwamba hii serikali yenye iko sasa hivi kuna kitu ilifanyika. Lakini kitu moja yenye naambia rais wangu Raila Amolo Odinga, There are things you should not be silent with. How come aliendewa hiyo time, saa hii ndo tunaambiwa? We could have fought this war then. Why should we fight it now? But all the same nasema hivi, Bwana Speaker. Sina uhakika, but nikimalizia nasema hivi. There is no cell that can accommodate Raila Amolo Odinga in Kenya. So huenda hii kuwa ukweli na wameshindwa watampeleka cell gani? And I want to tell them, don't dare even call Raila to make a statement. Maanake mi nitafanya ile na nitawacha ile kazi nafanya, niende niandike hiyo statement na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga napatanuka. Maanake watu milioni 1 wakienda kuandika statement, serikali itaanguka. Asante, Bwana Spika.